Mheshimiwa Abdi Koropu tulimjenga kama kijana yetu, kama shemeji yetu, lakini yeye anaendelea kutukana Fatuma, na hiyo jambo ndio hatutaki kusikia mara nyingine. Guyo anamtukana, Abdi Koropu anamtukana, mwingine sasa atatukana kesho. Mtu yoyote akigusa jina ya Fatuma, akigusa tu jina ya Fatuma, nyinyi muko hapa, wasichana ndio atamjibu, sio mwanaume. Leo ni kuweka wazi bayana. Abdi alisema Fatuma akiingia Senate, floor of Senate, ye hajawahi kuongea katika floor of parliament miaka 5 iliyopita. Ako kwa list of shame, ako kwa list of shame 5 good years hajaongea katika bunge ambayo tulimchagua. Kama ajui lugha asiongeleshe Fatuma vibaya. Kama asikii Kizungu na Kiswahili, hiyo ni shauri yake.
Bottom, last bottom.
Sisi hatutaki kusikia mtu aguseguse Fatuma mara nyingine. Fatuma ni mwanaume ndio amemusaa, ni mwanaume ndio amemusaa, na ametoka kwa mlango kubwa, hajatoka kwa mlango kidogo. Anashikia Sakuye, anashikia Warfura, anashikia Arsua, anashikia Migo, wengi wa Sakuye Fatuma anamshikilia.
Very good.
Fatuma babake anaitwa Fatuma Ali Galgalo Ali, na saa hii anaitwa Fatuma Dullo, Fatuma Ada Ware Dullo. Na hiyo jina iko kwa national, international, county na sub county,
Very good.
na wanafaa kuheshimu hiyo jina. Ware Dullo ni jina kubwa, jina kubwa katika Sakuye, katika ulimwengu ya Isiolo. Watu wanajua Ware Dullo ni nani, na ameshikilia hiyo jina ya Ware Dullo ndani ya hewa hivi. Na wengine wanataka kukanyaga kanyaga hiyo jina na viatu ya mafi, na sisi tunakataa kama Sakuye.
Kabisa.
Hawezi kanyaga kanyaga na watu ambayo hawajui left na right. Hatuwezi kubali jina ya Dullo, jina ya Fatuma Ali Galgalo, jina ya Sakuye. Watu wanashinda kuongea ndani ya parliament ambayo tumepatia siku 5, na watu wajui walipoteza kiti. Na mtu hajajua mpaka sasa alipoteza kiti yake Isiolo South namna gani?
Yeah, very.
Ajui. Isiolo South inawabeba Sakuye 7,000. Na huko watu wanapiga kura ni watu 20,000. Akikuwa na 7,000 akipata 5 si ameshinda. Alishinda kudefend kiti yake. Sasa ana defend kiti ya, na sasa anaweza defend kiti ya governor.
Hawezi.
Alikosa yake. Hata wakati governor sisi tunambeba yeye anambinga.
Yes.
Yeye na watu yake walibinga governor. Guyo alimbinga na Guyo yeye ndo alikosesha kiti akikosa. Hii balaa yote hawa ndo analetea yeye. Hii balaa inamshika Guyo katika Isiolo siku ya leo, wase watano Abdi Koropu na wenzake ndo anamletea. Sio Sakuye. Na sisi Sakuye tuna furaha siku ya leo. President wetu amesalimiana na president wa Kenya. Hamjaona vile amesalimiana? Ni wivu sasa, ni wivu.
Amesalamiana.
Hakuna president mwingine itapelekwa huku asema huyo ndio president, president ni huyu.
Kabisa. Very good.
Ruto ako na kopi ya Umar Wako. Amesalimia yeye na ameweka kwa record. Amekanyaga red carpet, tumekula lunch na yeye. Sasa wenye kusikia wivu,
Waweke wembe.
hiyo ni shauri yenu. Hiyo ni shauri yenu. Hakuna president sasa ataenda kuambiwa kesho na mwingine